Na katika hali isiyokuwa ya kawaida,
Hamsa.
Unasema?
Hamsa.
mashabiki wa Simba wenyewe wanaipongeza timu ya Yanga kwa
Una furaha, una maumivu?
Maumivu ya nini?
kufanya vizuri, huku wakikosoa madhaifu ya timu yao pamoja na wachezaji wao kutokujituma, huku baadhi ya mashabiki hao wakilinganisha ubora wa wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba na wakiwasifia haswa wachezaji wa Yanga.
Niumie nini? Wakati niliwaambia before kwamba Simba hii haina uwezo wa kumfunga Yanga. Niumie nini? Tatizo wanapuuzia maoni yetu, wanaamini wanachokiamini. Na Robertinho kwa ujasiri akasemaje? Siwezi kupangua first 11 yangu.
Hebu wasikilize hapo.
Na nikawaambia Robertinho na msimamo wake, mimi nilitabiri tatu, naona zimezidi, zimekuja tano. Tumepigwa hamsa mbele ya familia zetu, mbele ya watoto, watu wamekuja na wapenzi wao, tumepigwa goli tano na tukachezewa mpira mwingi. Na ninajiuliza swali, ule ukuta wa Yeriko umekuwa wa mabua?
Unasema?
Katika mazoea ya kawaida kwenye hizi timu za Tanzania, hasa wapinzani Simba na Yanga, si jambo rahisi kuona shabiki ndakindaki wa Simba akiisifia timu pinzani, timu ya Yanga, ama shabiki ndakindaki wa Yanga akaisifia timu ya Simba.
Ule ukuta wa Yeriko naona umekuwa ukuta wa mabua. Unajua wale wachezaji nilichokigundua wana majina makubwa lakini wana uwezo mdogo. Wachezaji wetu wana majina makubwa, wana uwezo mdogo.
Hapo hapo Mchome. Kuna kipindi tulikuwa tunaona watu wana compare kati ya mchezaji wa Simba pamoja na Yanga.
Lakini baadhi ya washabiki wamekuwa ukweli, wamekuwa wawazi na wamekuwa wakiongea ukweli, kitu ambacho upande wa uongozi wa timu hizi ama timu ya Simba kama hapo, ama mashabiki wengine wamekuwa wakiwananga ama wakiwachukulia vibaya na
Tulikuwa wanamzungumzia Pacome pamoja na Chama. Leo hii uthibitisho kwako wewe kama shabiki wa Simba. Je, nani ni giant kati ya Pacome na
Mimi
kuwaona kwamba hawa ni
Chama?
waache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga.
mamluki, sio mashabiki wa Simba. Lakini huyu ni shabiki ambaye anazungumza ukweli na kusema Yanga ni timu bora na akikosoa udhaifu mkubwa sana wa kocha wa Simba.
Waache mashabiki, sisi tuache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga. Yule ni next level.
Endelea kumsikiliza.
Pacome.
Watu wa mpira wamekaa chini wakasajili wachezaji, sio majina. Iko hivi, numbers ya Chama ni ndogo sana kwenye NBC. Chama timu inapozidiwa hana faida, hana mchango wowote. Na mimi niliwaambia Pacome, hii mapu itakuja kutuzalilisha, na nikaahidi Simba akimfunga Yanga mnivishe kijola. Nimetembea kote hapa wananikimbia. Jamani, nivisheni kijola, wananikimbia.
Kwa kuna watu walishanunua vijora tayari.
Wanavyo. Na nakoenda mtaani walikuwa wamejiandaa, sio kina mpasuo, mwingine sijui ana wigi. Mimi najua madhaifu ya timu yetu iko wapi, na niliwaambia kabla, backline ni mbovu. Inonga na Chemaloni wana aina moja ya uchezaji, wote ni mastaa. Cha kwanza, wote wanakokota mipira, wote wanacheza na majukwaa. Kimetukuta nini? Pigwa hamsa.
Pigwa?
Hamsa.
Amsa.
Hamsa.
Okay, labda tukizungumzia kimchezo hasa, labda unaiona Simba kimalengo anaweza akawa amepotea hapa kati ya ubingwa.
Pamoja na taarifa zingine nyingi ambazo tunakuwekea hapa, zikiwemo taarifa za burudani, taarifa za michezo, taarifa za fashion pamoja na mambo ya kitamaduni na ubunifu, basi usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kuenjoy na kuendelea kupata taarifa mbalimbali pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kupitia hii channel yetu ya Winaface.
Malengo gani sasa tunayo? Kwanza kocha hana mbinu, wachezaji wako slow motion. Ukiona pale Ndimbalakati wanavyocheza utasema yani hawana mazoezi. Tunakuja pili nyuma, mabeki wacheza na jukwaa. Huo ubingwa gani? Bado una mechi na Azam, anakukanda tena hapo.
Asante.
Yaani Azam akikutana na Simba hii tunakandwa tena. Hadi akili ikae sawa.
Kwa inawezekana ni wewe unaweza ukawa kati ya shabiki wa Simba peke yako Benjamin Mkapa uliotoka na matokeo yako tofauti.
Mimi haya matokeo nilikuja nayo na narudi nayo nyumbani. Iko hivi, paka tuseme na tutasema.
Unasema?
Tutapigwa hadi tuseme. Iko hivi, huyu kocha hajui hata anachokitafuta katika hii ligi. Waachane nayo, watafute kocha mwingine. Makocha ni wengi wenye uwezo. Wewe Simba ya kupigwa goli 5 na Yanga. Jamani, hata kama Yanga wana wachezaji wazuri, sio Yanga kutudhalilisha kiasi hiki. Sisi ni familia, Yanga sisi ni ndugu zenu. Mlikuwa mmeshatufunga goli 2, ilikuwa inatosha.
Mpira uishe pale.
Wangetuacha wakatusamee. Washaona, unajua wale jamaa walitumudu kimbinu, walitumudu uwanjani kiuwezo. Wachezaji wao walikuwa na kasi kuliko sisi. Walipotufunga goli 2 wangetusamehe. Pacome ile penalti angebutua hata juu, tulikuwa tushafungwa goli 4 na muda ulikuwa umeenda. Kwa hiyo haja gani ya kufungwa goli 5? Haya. Waganga wanalipwa hela nyingi kuliko wachezaji.
Unasema?
Waganga wameleta mvua, mvua imenyesha wiki nzima. Kimetukuta kipi? Ni quality ndio inaamua mchezo. Mimi nilisema sio waganga.
Ulisema ya.
Kitakachoamua mchezo wa leo ni quality. Msemaji wetu anatoka anatamba anasema mvua ya kwetu hii. Mvua ikinyesha unamwona Simba anafanya nini? Tumeona sasa mvua imenyesha na tumepigwa. Na niliwaambia Yanga ana vikosi viwili. Ana kikosi cha baharini cha kucheza kwenye mvua na ana kikosi cha kwenye anga cha kucheza pakavu. Leo amepanga kikosi cha kwenye mvua. Unaona kilichotukuta? Hamsa.
Kwa nani unahisi ambaye alistahili kati ya Simba na Yanga kuingia katika michuano ya AFL?
Yanga.
Sio Simba.
Simba ni historia. Simba ambayo iliyoingia kwenye EFL sio Simba hii. Yaani rekodi ambayo iliyotupeleka kule sio Simba hii. Yaani mimi sikufichi.
Ilikuwa ni rekodi ya misimu mitatu nyuma.
Yaani kama Yanga angeingia kwenye yale mashindano ambayo sisi tumetolewa, hivi fainali ya leo usiku tulikuwa tunamuona Yanga na Wydad.
Mchomi leo Aishi Salum Manula ametoka kwenye injury ameingia na amefunga mabao matano. Ilikuwa ni sahihi kumpanga?
Sina ninavyokuambia coaching mbovu, kocha hamna mule, mchezaji katoka kwenye majeraha, kaumia. Na sio majeraha madogo, kafanywa hadi upasuaji. Yaani mechi yake ya kwanza unamweka kwenye Derby. Kila mpira unaolenga ndani.
Goli, kila mpira goli, kila mpira. Yaani wale wachezaji wa Yanga walikuwa wanatuprove kwamba ubovu wenu uko kila eneo. Ushambuliaji wa bovu, ukija nyuma bovu, katikati ugoro.
Si mna Ngoma.
Nani? Tushaambiwa na Manara Ngoma ana vyuma mwili mzima. Kwani hamjaona leo Ngoma amefanya nini? Wale sio wachezaji wa kuwategemea kwenye timu, watafuta wachezaji wa maana wasajili. Tatizo mimi nahisi hata scouting wanapiga hela tu, wala hamna cha maana wanachokifanya.
Makame, kwa upande wako kuna watu wengi waliweza kuzungumza Mchome kwamba ni mamluki, ni shabiki wa Yanga, tunaomba ututhibitishie.
Amna, huyu jamaa ninavyomjua mimi ni shabiki wa Simba. Tena Simba kindakindaki anayeumia, alafu anaujua mpira kama mimi. Kwa sababu huyu jamaa anapenda kuongelea ukweli wa timu yake. Japokuwa watu wengi wa Simba hawapendi kuambiwa ukweli. Unajua Simba tofauti na Yanga. Simba hawapendi kuambiwa ukweli, lakini huyu Mchome kisema ule ukweli anawaambia ukweli na kitu anachoambia ndo kinaenda kutokea. Kabla ya hii game mimi mwenyewe niliongea maneno mengi. Baadhi ya watu niliongea nao nikasema huu mchezo utakuwa na sura mbili. Inawezekana mechi itakuwa ikawa ngumu sana, lakini pia inawezekana mechi ikawa rahisi mno. Kwa nini itakuwa ngumu na kwa nini itakuwa rahisi? Nikasema Simba kama wakiingia na mfumo wao wa kudefense kama Tanga, wanaweza kupunguza idadi ya magoli, watafungwa hata matatu. Lakini kama Simba ataingia kubishana na Yanga, wachezaji wa Yanga, inawezekana Simba anaweza kapigwa kipigo ambacho kitakuwa cha historia. Niliongea hivi vitu vipo, baadhi niliongea nao hapo. Watu walikuwa wananiona kama mimi chizi vile vile, lakini mimi huwa naangalia mbele, huwa naangalia mbali, kilichokwenda kutokea ndo kile kile. Simba nikasema Simba kama wataamua kuleta mvua safari hii, watakuwa wameingia kwenye mtego wa Yanga. Yanga tuliona madhaifu yetu msimu uliopita ilikuwa ni mvua. Nikasema Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana kucheza kwenye mvua. Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana wa kucheza kwenye jua kali. Yanga tumesajili wachezaji wazuri sana wa kucheza kwenye baridi kali na kwenye joto pia. Kwa hiyo Simba wasije wakaingia kwenye mtego wa kuleta mvua. Yanga hatuogopi mvua safari hii. Nikasema mvua ianze tarehe 1 mpaka tarehe 5 usiku inyeshe kweli kweli, asubuhi iamke na mpaka muda wa mechi ipige kweli kweli, uwanja uwe na tope. Lakini Simba atakufa. Wakasema sisi Robertinho hajawahi kufungwa. Nikamwambia kuna baadhi ya rekodi ziliwekwa duniani kubwa. Rekodi kubwa ambayo ilikuwa imewekwa, Al Ahly hajawahi kutolewa kwao nyumbani kwao. Ameng'olewa na Mamelodi Sundowns. Nikasema Mourinho hajawahi kupoteza final. Amepoteza finali ya UEFA dhidi ya alikuwa anacheza dhidi, alikuwa Roma. Amepoteza. Man City hakuwahi kuchukua UEFA, amechukua UEFA Champions League. Sasa Robertinho ni nani asifungike mbele ya Yanga? Mvua ikaja, kauli yao ya kujilinda ile ya kwamba Robertinho hajawahi kupoteza mechi, nguvu ya unbeaten run waliokuwa nayo mechi 30 hawajapoteza, imekuja kuishia kwenye mikono ya Yanga. Mashabiki wa Yanga kwenye vyombo vya habari, mimi nikasema tuendeni na matokeo, lakini msisahau vitambaa vyeupe. Vitambaa vyeupe pindi mnyama atakapokufa ile damu tunaweka kama ushahidi. Kwa hiyo alikuwa unbeaten, tumemtoa bikra na damu tunayo ushahidi. Ukiona damu nyekundu ujue mnyama kaliwa. Kwa hiyo leo tumemaliza.
Hapo kuna mgeni rasmi amesema atakuwa nani?
Alafu tena dakika.